Kwa nini jini mahaba? Jini mahaba ni pepo mwenye wivu, kwa sababu anaamini ana upendo. Ukisoma nature ya upendo katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, anasema upendo una wivu na waka moto kama moto wa haela, moto wa jehanamu. Kwa kuwa jini mahaba anaamini ana upendo, ana wivu hata na watoto ambao umewapata kwa mwanaume. Sijui umenielewa ninachokisema? Umenielewa ninachokisema? Wangapi wananipata vizuri hapa? Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jini mahaba anapenda familia ivurugike. Jini mahaba anamchukia mtoto aliyezaliwa baba na mama yuko pale, anachukia mno. Anapenda watoto wa nje ya ndoa. Na kama sio nje ya ndoa, atapenda watoto huyu awe na baba yake na yule awe na baba yake, huyu na baba yake. Lengo ni wateseke, kwamba wasiwe na ile faraja ya wazazi, wakose upendo wa wazazi. Ngoja nikwambie, kuna vitu hata ufanyeje watoto hawawezi kuvipata wasipokuwa na wazazi wao. Watavipata tu pale ambapo watakutana na upako. Lakini kuna vitu vya msingi sana watoto lazima baba na mama wawepo. Akiwa na misi mmoja, ujue huyu mtoto kuna vitu atavikosa kwa ajili ya kesho yake. Kumbuka, mapepo yanajua Mungu anawawazia watu mawazo ya amani kwenye kesho zao. Wengine wanasema hatima. Kwa kama familia inavurugwa, mama amezaa na mwanaume mwingine na mwanaume mwingine na hawa watoto, shetani anataka kuangamiza kesho yao. Kuna vitu ambavyo wangevipata kwa ajili ya kesho yao wanapokuwa na wazazi wote wawili. So majini mahaba sio lazima yalipuke ukayasikia. Angalia matokeo ya maisha yako. Maisha yako yana matokeo yapi? Nimekupa hizo dalili, utajua okay, hapa natakiwa nishughulikie kutoka kwenye kifungo cha jini mahaba. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono. Okay. Kwa sababu leo ni Jumapili, ngoja niongee kitu ambacho kitawasaidia. Majini mahaba yamefanya mambo magumu sana. Mambo magumu sana kwenye ndoa. Kiasi kwamba mtu anakosa hamu ya ndoa yake, anakosa hamu ya mwenzake, na wakati mwingine anakuwa kwenye maumivu makali sana ya kuhusiana na mwenzake. Lakini wakati mwingine anajikuta yuko kwenye hali ya kumtaka mwenzake hata labda afe au atokewe tu na jambo baya. Kuna kuwa na chuki sio kawaida, ambao unajiuliza uwepo wa hao wawili ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya nini? Ni kuzimu? Ni dhiki? Jini mahaba anapenda kumfanya mwanamke. Mimi nimeona na hata ninavyoongea na wengi masuala ya ndoa hapa, siwaambiagi, ila najua huyu mwanamke ni mwanaume. Jini mahaba anapenda kumfanya mwanamke mwanaume. Kwa sababu kama mtu sio mwanaume akiwa mwanaume, unajua anakuwa mwanaume kuliko mwanaume. Mwenzako akikuagiza baba fulani naomba fedha, ametoa, baba fulani ametoa. Ila mwenzako akikuagiza mama fulani naomba zile nguo mmalizie kufua, unaona sisi hatufui nguo eh? Unaona sasa, lakini wewe ulimwomba mwenzako, ile roho ya mwanaume inaanza vita. Si amekwambia tu mmalizie kufua nguo, malizie tu kufua nguo. Unaona sisi hatufui nguo eh? Leo ndio uanze kusema nifue nguo. Roho ya mwanaume. Wanawake wengi pasipo kujua ni wanaume, ungewachungulia ulimwengu wa roho, ungekuta ni wanaume. Kwa maana hiyo, jini mahaba ndiye anayehusika na uchungu na kutosamehe kwenye familia. Kwa sababu kama umeokoka wewe ni roho, na ukiwa roho, roho haiangalii kilichopita. Mara zote roho inaangalia kinachokuja, nafsi ndio inaangalia kilichopita. Kwa majini mahaba yanawafanya wapendwa waishi kwenye nafsi, sio katika roho. Biblia inasema msipoenenda katika roho mwataka kufa. Kwa upendo unakufa, mahusiano yanakufa, ushirikiano kwenye familia unakufa. Kwa nini? Kwa sababu huyu anaishi kwenye nafsi, alinifanyia siku zile vile, hata kama nimemsamehe siwezi kusahau. Sasa hapo hujasamehe. Yaani hata mwenzako acheke na mwingine, hata kama hakuna dhambi, unakuta umekasirika. Hajawahi cheka na mimi vile. Amsifie mwingine, oh, sifa hizi ziangalie, mimi hujawahi nisifia. Najua tuna okay, maisha yanakuwa magumu sana. Mama mmoja aliniambia aliweka mfanyakazi wa kuzunguka na mume wake, basi mume wake hujua. Anakuja anaeleza wa machozi, naomba unirehemu nabii, yaani nina wivu sana mume wangu. Kwa kazini nilimweka binti kwa mume wangu. Sasa yule binti nimekuta tena ndio amegeuza kibao, anakuwa karibu na mume wake. Ameacha ulinzi binti, baadaye ya kulinda anawinda. Mwanamke akasalenda kwamba ngoja nimuhitaji tu Yesu. Nikamwambia huo wivu ni jini mahaba. Oh, hapana, mimi siyafahamu hayo. Nilipomwombea yakadhirika. Sasa oh. Sasa akaanza kumtegemea Yesu, maana mtu akilinda nyumba, Bwana asipoilinda wafanya kazi nini? Kazi bure. Wanawake wengi wana uchungu, na uchungu wanaokuwa nao ni kwa sababu ya mahusiano, sio biashara. Hata kama hajaolewa na mwanaume, ila ni mwanaume anatembea naye, yale mahusiano na mwanaume yule au aliyepita ndio anamfanya mwanamke awe na uchungu. Na roho yenye uchungu inawaharibu wengi. Kwa mwanamke anawahusu watu wengi, kwa sababu chakula anachopika mwanamke wanakula wote, hata ambao hawahusiki na mahusiano. Umeelewa ninachosema? Nyumba anayoiandaa wanashiriki wengi kuwa nayo. Kwa jini mahaba atamfanya mwanamke awe mwanaume ili kuharibu ile oda. Na mwanaume hawezi kusema haja anazokuwa anataka, utaona tu anaanza kuchepuka na kutoka nje. Anapokosa upendo anaanza kutoka nje. Basi akitoka nje, wanaume wana tabia ya kuhamisha mioyo, na ndio jini mahaba anataka mume moyo wake uwe mbali, kama Delila alivyomuuliza Samson, utasemaje unanipenda na moyo wako uko mbali na mimi? Na tayari moyo unapokuwa mbali, dhambi inaingia. Na dhambi inapoingia, mambo ya aibu yanaanza kutokea. Kwa nini? Maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa ndoa ni sehemu ya heshima, sio sehemu ya mambo ya aibu. Majini mahaba yamewafanya wanawake kuwa wanaume. Unakuta analala na watoto, mume wake amefika. Majini mahaba yanawafanya wanawake kuwa wanaume. Lakini usiwache wanaume. Leo wanaume wengi wameathiriwa na majini mahaba. Wanaume wengi pia ni wa kike, wanapenda kulelewa. Imagine mwanaume, mke wako anafanya kazi, wewe unasema tu mama fulani, zile fedha ni kanichukulie shati, umezitafuta wewe. Maana wewe mwenyewe pia ni aibu. Tena afadhali mwanamke awe mwanaume, mwanaume akiwa mwanamke. Hey. Mwanaume akiwa mwanamke Anaongea hata sauti ya kike. Ndio unakuta vijana mipumbavu iko kule, hata mjini iko. Mingine tumeisaidia hapa. Yaani unatembea na limama likubwa, alafu unaongea kisauti gani? Hey, mama nashukuru. Hey, utakuja usiku wa leo? Sawa mama, umeokoka, ila unatembea na limama fulani linakulea. Hayo ni majini mahaba. Yaani afadhali mwanamke awe mwanaume kuliko mwanaume akawa mwanamke. Hapo ni hatari sana. Ni hatari. Wanaume wengi leo wameathiriwa na majini mahaba. Ninapoongea na vijana nawaonea huruma. Nawaonea huruma. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, binti anatembea na wanaume tofauti, lakini amekamatwa na jini mahaba. Naambia vipi utamoa huyo mtu? Nitamoa maana Bwana anavyotengeneza. Sikiliza, ukiona mwanaume hana uchungu sana na wewe kuhusiana na wengine, ameshikwa na jini mahaba. Ameshikwa na jini mahaba. Lakini kuna wanaume hawana uchungu kwamba hana hata sturi, hana skrini, anachowaza ni kuoa. Hayo ni majini mahaba. Mwanaume fahari yake ni mali, maana hata watoto wameandikiwa mali watapewa na baba. Hapo sasa hamtaki kuniangalia na wengine walifikiri naishia kwa wanawake. Hapa majini mahaba yanalenga wote. Kunakuta mtu eti kwa sababu tu ndevu zimetoka, nimemwona mtu pale, nitaanza kuhudhuria ibada ya Alhamisi. Unaanza kuhudhuria ibada ya Alhamisi, huna kazi, huna nini, we ni kumapproach tu mtu. Unachojua haujui kuhusu kiwanda, unajua kuhusu kitanda. Ni muhimu sana ukajua haya ni majini mahaba yanalemaza akili ya vijana wengi leo. Wapo hapo. Kijana hatakiwi awaze tamaa ya mwanamke, anatakiwa awe na tamaa ya mali kwanza. Lakini leo wengi hawana tamaa ya mali, wanawaza kuoaoa. Wengine hawana hata aibu kwa sababu ya majini mahaba. Yuko tayari aoe akampeleke mke wake kwenye nyumba ya mama yake, kwenye nyumba ya baba. Mama ameshindana na mke wangu, anasema ya afadhali. Kwa sababu hiyo ni akili umelemazwa, nunda wewe, nunda kabisa. Unawezaje ukaishi na mke wako kwa mama yako? Haya ni majini mahaba. Majini mahaba hayapendi mtu awe na heshima, awe na utukufu. Lakini huko kwenye nyumba ya utukufu utakaa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba ya utukufu ikuletee utukufu na kwenye maisha yako. Pokea neema ya kuondokana majini mahaba. Sema haleluya. Majini mahaba yanahusika na tabia zinazoharibu mahusiano, kama tabia za uchafu, tabia za maneno ya laana. Andika, kuna tabia ambazo hazivumiliki. Na unajua tunaposema tabia ni kitu ambacho kinajengeka na kujengeka. Kwa kuna roho zina tabia ya kujenga tabia fulani. Kuna tabia mtu anakuwa nazo kwa sababu ya majini mahaba. Labda mtu anakuwa mkali wakati wa ndoa, mkali kweli. Wakati wanakula alikuwa sawa, lakini ikianza ndoa basi unashangaa amekuwa mwewe, kavaa jinsi, ameenda wapi, amezunguka. Hey, wanashangaa, jamani jamani, haya ni mambo gani? Sasa mwanaume anachoka, zile tabia zinamchosha, anaamua kuondoka. Lakini jini mahaba ndio linamfanya mwanaume, okay, kila anapotoa fedha mgombani. Aidha ni wewe unaleta ugomvi mwanamke, au ni yeye analeta ugomvi. Umewahi kujua fedha ni baraka, lakini kwenye familia huwa inaleta matatizo mengi. Mungu amewapa fedha, kwa nini msipeane kwa amani? Sasa hapo lazima mtapeana na maneno ya laana na kukumbushiana madude gani. Unakuta kuna vitu vingi vinaingia hapo. Kwa lile jini linafurahi, mapepo yale yanafurahi kwamba fedha inapanda nini? Fitina, inapanda laana, inapanda mgawanyiko, inapanda delay, inapanda stagnation, inapanda feri ya ile fedha.
Haya, chukua hiyo fedha, tutaona utafanya nini nayo. Kwani kwa nini akwambie chukua hiyo fedha tutaona utafanya nini nayo? Kwa nini asikupe kwa amani? Hapo kuna jini mahaba. Hapo kuna jini mahaba. Fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu anapoleta fedha kwenye familia, hataki mwanamke akiwa na fedha amdharau mwanaume. Ukiona mwanamke ana fedha na mdharau mwanaume, hilo ni jini mahaba. Lazima mwanamke ajisikie kunyenyekea vizuri anapokuwa na fedha. Sio sasa alete dharau kwamba mwanaume sio kitu. Hata kama una kipato kikubwa kuliko mume wako, lazima umheshimu vile vile, kwa sababu fedha ni baraka, haiingilii heshima. Fedha ni baraka zaidi sana, itaongeza heshima ukiwa na akili nzuri ya Roho wa Mungu. Sema amina. Sema haleluya. Fedha itakuongezea heshima, manake kama mume wako alikuwa na ndala ya bluu na nyekundu, ukiwa na fedha utamnunulia nini zile nani nzuri sasa mpaka zenye maua kama zina midori chini. Manake mume alikuwa anavaa jinsi, analala anavaa jinsi, utamnunulia na nguo ya kulalia. Unaongeza heshima. Unaongeza heshima. Amen. Ulikuwa unampakulia mume wako sahani zile zile ambazo watoto wanalia, ukipata fedha unamnunulia sahani tofauti, vikombe tofauti, kuonyesha heshima yake ni ya tofauti kwenye familia. Kwa hatutegemei fedha kuleta dharau, marumbano, chuki. Tunategemea fedha kuleta heshima, upendo na mshikamano. Lakini majini mahaba yakiziona tu fedha, yakiziona tu fedha, unashangaa mwanaume hamsalimii mwenzake vizuri, anahisi atamuomba fedha. Sasa hivi fulani nzuri ametoka haraka kwa sababu kipindi hicho ana fedha. Asipokuwa na fedha mwanaume ni mpole. Sasa hivi nzuri, unaendeleaje? Unashangaa huyu upole ameutoa wapi? Hana fedha. Akiwa na fedha jini mahaba anamfanya katili, mkali. Yaani hata ukimkanyaga kidogo, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Yaani mkono mwepesi kupiga piga. Kwa sababu tu ana fedha. Sababu ana fedha. Majini mahaba yamewafanya wanaume wawe wataalamu wa ngumi kuliko akili. Kwa sababu hata ukigombana na mwanamke hawezi akawa na misuli kama wewe. Mtu yeyote anayepiga mwanamke ana akili ndogo kuliko kichaa aliye jalalani. Hapo sasa hautataka kawapelekeni habari wanaume wenu. Kwa sababu mwanamke unapogombana naye ukampiga, ndio atakushambulia zaidi. Na mwanamke silaha zake ni kali kuliko ngumi zako, kwa sababu maneno yanauma kuliko ngumi inayomtoa mtu nundu. Kwa ukimpiga ngumi ukumbuke matusi mengine atayakusanya kwa majirani na kwa nani na kwa nani na kwa mwaya wote watakusanyika pale. Jioni haogopi ngumi zako, utashangaa anayeyatoa. Kwa sababu mwanamke ana kitu cha ajabu, chochote unachompandia, ukimpandia ugomvi atakupa zaidi, ukimpandia upendo atakupa zaidi. Kwa majini mahaba yanajua wanaume wapumbavu yanawaingia. Eti sasa unaanza, ya mimi ni Jet Li Jackson, Tompo wa nyakati hizi. Kwa mke wako ndugu, kwa mke wako, kwa mke wako. Unataka uonyeshe Tompo. Eti leo utaona utakuwa kama nyigu amekutembelea mara tano mara sita hapo. Wewe acha ujinga. Mwanamke aendeshwi hivyo. Tafuta ukombozi wa nini? Wa jini mahaba. Tafuta ukombozi wa jini mahaba. Unapopiga mwanamke, nini kinazaliwa ulimwengu wa roho? Yule mwanamke atakupiga wewe zaidi. Yaani anaweza hata akakuchemshia tu mahindi ili walishe, au akapika minyanya haijanani miharufu ile. Na yeye anaweza kupiga maeneo mengi tu anakupiga piga. Kwa nini majini mahaba yanapenda ugomvi, hasa wa ngumi? Kwa sababu yanajua Mwanaume aliagizwa aishi kwa akili. Huwezi ukaishi kwa akili na asiye na akili. Unaishi kwa akili na aliye na akili. Kwa wanawake wana akili. Wana akili. Ili waweze wanawake, we mwanaume lazima utumie akili kama walivyo na akili. Dawa ya moto ni moto. Hawa jamaa wana akili sana wanawake. Wana akili jamani. Wana akili. Wana akili. Wana akili. Usicheze na wanawake. Wewe usifikiri hii hayana akili. Wana akili. Na mtu aliye na akili hata kama hana nguvu anakuzidi wewe. So kama hawana nguvu za mwilini, ila kama wana akili wana nguvu zaidi kuliko wenye nguvu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama unampa mwanamke fedha ndogo, atakununulia sio tu dagaa wadogo na wenye mawe. Wana akili. Kama wewe unafikiri unamkomoa yeye, utatafuna wewe. Yeye ana maharage yake kule jikoni ameyatunza, anakuwekea wewe ile ambayo utajifunza kwamba baba fulani, hii sio hela ya matumizi. Hawezi kuongea, mara nyingine wanatumia matendo kuongea, maana mtu mwenye akili sio kwamba anaongea kile wakati, atatumia hata vitendo kuongea. Asante Roho Mungu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojifunza kwamba kumpiga mwanamke haisaidii, nikaja ugundue ya kwamba kama utaishi na huyo mtu ukiwa unampiga, atakuwa mwiba mkubwa zaidi, wenye sumu zaidi. Kama ilikuwa ndogo inakuwa kubwa. Lakini majini mahaba leo, asante, ngoja nikimbie. Majini mahaba yanawafanya wanaume wengi wafungwe jela au wafe mapema, andika, au wapate vitu kama ajali. Unaweza washangaa mume wako akapata ajali ili awe anashinda nyumbani. Jini mahaba anachukia. Ni muhimu sana ukawa aware kwamba majini mahaba yanachukia sana wanaume, maana ndio mbegu ya mwanamke. Mwanaume ni mbegu ya mwanamke ambayo ilitabiriwa kwamba ndio itakayomfanya mwanamke aendelee kuwa na uzao. Kwani ni nani anamfanya mwanamke awe na uzao? Mwanaume. Unafikiri kwa nini? Unafikiri sisi hatujui kuishi tunakufa mapema? Sifi. Wanaume leo wanakufa mapema. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya majini mahaba. Majini mahaba yanajua mama atapata shida tu mwanaume akiondoka. Yaani mwanaume mheshimu, hata kama hana fedha, ana nafasi yake ya wewe mama kuwa salama. Sasa amen zinatoka kwa watu wawili ujue. Haleluya. Sema amen. Pokea neema ya kuwa na mwanaume ambaye hataondoka mapema. Sasa utajua namna ya kuomba. Unapoomba kuhusu jini mahaba unaelewa hayapendi wanaume. Kumbuka kama ambavyo wanaume waliuawa wakati wa Musa, waliuawa wakati wa Yesu, waliuawa. Uzao wa wanaume umekuwa ukitafutwa. Kwa nini? Hiyo ni kazi mojawapo ya majini mahaba. Ya majini mahaba. Na ndio maana majini mahaba yanaweza kufanya uzae watoto tu wa kike, alafu yakawa nazuia wa kiume. Kama yamefanya hivyo, leo nasema utaondoka na mbegu ya kwenda kuzaa. Utaondoka na mwanya wa kwenda kuzaa mtoto wa kiume kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asante. Roho wa Mungu ananikumbusha. Inaonekana muda umeisha. Majini mahaba yanahusika na magonjwa. Magonjwa ya wanawake wengi yanatokana na hivyo. Wanaume kuishiwa nguvu. Unazijua nguvu. Tunaishia hapo hapo. Maana tuko na watoto hapa, kuishiwa nguvu. Nguvu za kiroho au za wapi utazijua wewe. Lakini wanawake mauvimbe, utasa, Hiyo miwasho, damu, okay. Na hayapendi watu kushiriki, hayapendi watu kushiriki kama mume na mke, kama baba na mama, hayapendi. Kwa unaweza ukashangaa mara nyingi mwanamke mwaka mzima anatokwa damu, au anapokaribia kwenda kwa mume wake damu zina nani, ghafla tu ule mzunguko unaharibika. Ni majini mahaba. Leo utafunguliwa kabisa na utakuwa free. Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Tafuta kuwa na amani na mme wako na mke wako. Ukitaka umshinde jini mahaba kirahisi, sio maombi ya vita. Jini mahaba mshinde kwa roho ya msamaha. Ukishamsamehe mwenzako, mkemee jini mahaba, utaona ambavyo Yesu ana nguvu. Wengi sana tunaishi kwenye magomvi, halafu tunatumia vitabu vya maombi ya vita, maombi ya vita ya kuvunja roho ya mchepuko. Navunja mchepuko wa mwanaume huyu anachepuka, ninamvunja, ninamvunja kahaba. Sikiliza, utavunjika wewe. Hakikisha una